Saa hii hapa tulipofika sisi tumechoka na tumechoka na haki zetu, ardhi zetu hatutaziacha. Tutakufa ndani ya ardhi zetu, alafu ndio mtukue ardhi zote, ama mtushike sute, mtufunge, mtutie ndani, ndio mchukue ardhi zetu. Lakini hatuwezi kuziacha ardhi zetu kiholela, kwa sababu hatuna tena pa kwenda. Upande hunu ni Lake Kenyatta Phase 1, upande hunu ni Lake Kenyatta Phase 2. Tumebakiwa na Amurange, na hiyo Amurange nanyi mwataka kutupokonya. Tumesema haitukuliki, hiyo ni rasilimali yetu sisi na zizazi zetu zijazo. Na bila ya hivyo, ikiwa sisi wenyewe tumeumwa, je, kizizazi zinazokuja itakuwa kuna usalama kweli? Watakubali? Watasema mababa zetu, mababu zetu wametubakishia ardhi gani? Hiyo itazidi kuleta vita kwa jamii na kutakuwa hakuna amani na utulivu. Sisi twaomba serikali imtukulie hatua Muthoni Marubu na imuhukumu na athibitishe.
Adnan kutoka secretary wa Witu Livestock Cooperative Ranch. Mimi nataka kumjibu Monica Marubu kumwambia ni lazima atoe ushahidi, aseme kwamba sisi ni magaidi kweli. Maanake afadhali mvua inyeshe tujue panapovuja. Juzi ndio tumejua ukweli wa Monica Marubu na watu wake kutuambia sisi kwa kuwa watu wenye hizi ranchi za Lamu kwa kuwa sisi ni magaidi. Sisi tunataka kumwambia atoe ushahidi kama sisi ni magaidi na aombe msamaha. Na yeye amesema hivyo kwa sababu ya kutetea jamii yake ili ipate hizi ardhi. Sisi tumwambia ardhi ni zetu na hatutoki na hatumpi. Na tumenyanyaswa siku nyingi na tumeteswa siku nyingi, tumefungwa midomo. Tuna maranchi na hatuwezi kukanyaga. Ukikaribia kwenye ranchi wewe ushapigiwa ripoti, wewe ni gaidi. Huwezi kutembea ndani ya ardhi yako, unatembea na uoga kwa sababu ya kutishwa. Sisi wenyewe ni wahanga wa shifta. Tumepigwa na shifta, tumeteswa, tumetolewa nchi zetu. Mimi mwenyewe nyanyangu amekufa Tanzania kwa sababu ya kukimbia shifta, na ilikuwa ni mzee, hawezi kusafirishwa hapa na hapa, imebidi abaki Tanzania na amekufa Tanzania kwa sababu sisi ni wahanga wa shifta. Leo hii tumerudi, hizi ardhi zetu, ardhi zote mmetukua. Hizi zalobakia maranchi yetu ndio wewe wasema waambia serikali izirevoke igawanyie watu wako. Basi sisi tukwambia Marubu, hilo haliwezekani na halitawezekana kabisa. Ardhi ni zetu na zitabaki kuwa zetu. Mmetufunga midomo siku nyingi, lakini sasa umetupa nafasi na sisi ya kuweza kutetea haki zetu. Basi tukwambia Marubu, uombe, tumekupa uombe msamaha, na kama hutaomba msamaha, basi sisi tutakutukulia hatua za kisheria. Sisi kama mama twasema ardhi ni zetu Marubu, na huwezi kuzitukua ardhi zetu. Shukran.
Naona wenzangu wamepanda hasira sana na ukali juu ya huyu mama, lakini nataka tu ulimwengu uelewe na ufahamu ya kwamba kila watu wana shughuli zao. Watu wasidhani kwamba watu wamepewa range kwa sababu hawana la kufanyia. Sisi kwetu ukulima uko na wanyama wako, na sehemu kubwa yetu sisi ni shughuli za wanyama au mifugo. Leo sehemu zote zimeingiliwa, zalimwa, mpaka grazing corridors zote zimefungwa, mpaka barabara za kupita wanyama zimefungwa, na barabara hizo za kwenda kwenye maji ambapo ndio wanyama wapate maji zote zimekuwa mashamba. Sijui lengo lao ni kufanyaje, sijui sisi hawa wanyama tuwafanyeje. Kwa hivyo tutarudisha serikali, hizi ranges hazikuombwa kwa upuzi, zimeumbwa kwa sababu hatuna pa kwenda, hatuna mahali pa kutegemea isipokuwa wanyama wetu wataishi katika hizo. Usafirishaji wa ng'ombe wajulikana kuanzia mababu zetu wasafirisha ng'ombe na mpaka leo. Kwa hivyo hii ni shughuli yetu na hatuwezi kuiwata, na ranges zimetolewa kwa sababu ya sisi kuhifadhi wanyama wetu. Kwa hivyo tuwaomba serikali iangalie vizuri. Tumekwenda paka katika serikali kuomba kwa njia zinazofaa, tumepatiwa na tumekwenda kutoa kila kitu kinachohitajika. Kwa hivyo tuwaomba serikali hili jambo la Marubu liangaliwe sana. Narudi kwa Marubu. Sisi ni watu wa amani, sisi ni watu wa kupenda umoja, sisi ni watu wa kushirikiana na watu, na wallahi lau kama si hivyo hakuna mtu angeliishi katika hii ardhi. Lakini sasa tumechafuka, tumechafuka.
Ikiwa wenzetu Nyongoro wameenda mpaka serikalini kutafuta haki zao, mpaka leo hawajapatiwa haki zao. Kwa hivyo huu ni mwezi wa saba, bado haki zao hazijapatikana. Twawaambia serikali, twawaambia serikali, twawaambia serikali, sisi pia ni Wakenya na twaomba tutambulikane kama Wakenya. Asante.
Kwa majina naitwa Ali Hashim Ali kutoka Amranch, nimekuja kuwakilisha Amranch. Sisi lengo na shabaha lililotuleta hapa ni maneno ya Muthoni Marubu alivyotushutumu na kutuwekezea kidole kwa kuwa sisi wenye maranchi ndio wauaji ama sisi wenye maranchi ndio wahalifu. Uhalifu wote unaoendelea Lamu County unasababishwa na wenye maranchi. Sisi twamjibu Marubu kwa kuwa sisi hatuna uhalifu wala hatuna uuaji wala hatuna ugaidi. Sisi twasikitika sana, haya mambo yametusumbua kutoka mambo ya ugaidi yaanze. Sisi hatuna raha wakazi wa Lamu County, haswa ukionekana umewahi kuweka ndevu kama hizi, wewe unakuwa suspect mkubwa. Tumesumbuliwa kama watu wa Amranch, kila wakati kukitokea tukio sisi ndo tunakuwa suspect, na watoto wetu wanaofanya kazi ndani ya Amranch wanachukuliwa hatua, wanaekwa ndani na wanafungiwa sel na wakiwa wanahangaishwa. Na tumechoka, tumechoka kusingiziwa maovu. Sisi tumepigwa na shifta kutoka wazee wetu, mababu na mababu, mpaka sisi tukiwa ndani ya matumbo ya mama zetu shifta anatupiga, mpaka tumekuwa kimo hiki tulichonacho na umri huu tulionao, shifta anatupiga. Na hakuna siku moja shifta walipotupiga tukanyosha kidole tukasema ni wao Wakikuyu ndo wanatuletea shifta kutupiga. Lakini twasikitika wao wanatunyoshea sisi kidole cha lawama.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.